Ya kipindi hiki maalum kabisa.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Ndugu zangu wapendwa, kama alivyosema mtangazaji hapa, toka wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo tulikutana hapa na nikaongelea kuhusiana na swala la amani. Dunia leo iko njia panda, watu wanaitafuta amani kwa udi na uvumba, lakini inakuwa vigumu.
Ni kweli.
Inaonekana umwagikaji wa damu unaendelea tu, watu kama wanatafuta kila njia hawaioni, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu alishatoa bishara za hali hizi ambazo zitakazotokea na sababu zake na tiba yake inapatikana leo, lakini inabidi turudi kule kwenye chimbuko la amani.
Naam.
Tukiacha chimbuko la amani, basi tutakuwa tunatwanga maji ndani ya mtungi kwenye kinu bana, ambapo hatutoweza kufika popote, bali tutachanganyikiwa tu.
Maji kwenye kinu. Ni kweli.
Amani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amani. Jina lake, sifa yake ni Assalam. Assalam means nini? Inamaanisha nini? Amani. Sasa daima Mwenyezi Mungu tangia azali amekuwa akiwaandaa watu mahsus, watu ambao amewalinda na kasoro, amewalinda na madhambi, amewalinda na mashambulizi ya Iblis.
Naam.
Hawa watu ndio wamekuwa wakija wakifundisha amani. Tuliona Adam, Lut, Ibrahim na nani, hawa ambao watu walikuwa wanaitwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu waliandaliwa mahsus na wakaja kukabiliana na shida kubwa sana ili kuweza kustawi amani. Amani si lele mama, kwa sababu Iblis yuko pale ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu kama yeye mtihani wa kuweza kukabiliana nao, ili wale ambao watu wanaotaka kupanda daraja basi kwa hakika ni lazima wapite katika mtihani, na mtihani huyu ndio Iblisi.
Ni kweli. Vikwazo.
Iblisi yuko pale na alishashika ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba atakaa katika njia ya viumbe wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamwambia wale walio waja wangu hautakuwa na uwezo wala dalili juu yao.
Naam.
Sasa hawa waja wa Mwenyezi Mungu wanachimbukia kwa nani? Kwa hawa manabii. Manabii wa Mwenyezi Mungu wanapokuja, basi wao wanakuta ile jamii kwa hakika tayari imekwisha kwenda mbali na mafundisho ya nabii aliyetangulia. Iblisi anakuwa tayari kishawapotosha watu. Sasa hapo anapokuja yeye nabii, wengi watu kwa kuwa wamepotea wanamuona amekuwa mtu mbaya sana, kila jina baya anapewa yeye, kila fursa za kutaka kumuua, kumdhuru zinafanyika. Watu wanakuwa hawamuelewi. Wengi wamekuwa tayari wamekwisha acha njia iliyo sahihi. Sasa walikuja mitume wengi wengi wengi, kuanzia Adam na kadhalika, na hawa wote walitoa bishara kwamba itafika zama atakuja mtume mmoja. Huyu mtume mmoja kwa hakika ndio atakayekuja kukamilisha ujumbe wote ambao tumekuwa tukiwaletea hawa watu.
Naam.
Mtume huyo ilikuwa ametabiriwa pia na Musa, ametabiriwa kwa hakika na kila mitume. Tunapofungua Kumbukumbu la Taurati 18:18 tunamkuta Nabii Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie wana wa Israeli kwamba nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yeyote atakayekataa lile atakalonena yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Huyu alikuwa ni Musa anatoa bishara ya mtume atakayetokana na ndugu za wana wa Israel ambao ni wana wa Ismail ambao ni Waarabu. Huyu si mwingine, alikuwa ni mtume yule ambaye amesema kwamba nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Huyu si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alileta Qur'ani tukufu, na kuhusiana na Qur'ani tukufu imemsema kwamba wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, chochote anachosema hakika ni wahi anaopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio bishara ambayo Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Musa kwamba nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Kwa Huyu alikuwa akisubiriwa. Hata Nabii Isa alayhi salatu wassalam aliwahi kuambia wanafunzi wake kwamba ningali ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia hivi sasa, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuja kueleza kweli yote ambayo manabii mbalimbali walitumwa, walileta ili kuja kustawisha amani, upendo na maelewano.
Naam.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaieleza vizuri sana jengo lile la amani pale aliposema kwamba mimi na manabii waliopita ni sawasawa na nyumba moja nzuri sana ambapo kila mmoja anaitamani na kuisifu, na kila mmoja anasema laiti upenyo wa tofali lile ungekuwa umekamilika, jengo hili lingekuwa zuri kiasi gani. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi ndio lile tofali ambayo nimekuja kukamilisha jengo hili, sasa uzuri wake umekamilika.
Jengo
Kwa hiyo unaposikia Islam, wewe kama ni Mkristo uelewe kwamba wewe umo mle, kuna tofali la Nabii Isa, kuna tofali la Nabii Musa, Ibrahim, manabii wote wa Mwenyezi Mungu wamejenga jengo hili la amani ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kulikamilisha.
wote ya.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao ulimfahamisha kwamba itakapokamilika jengo hili, dini itakapokamilika, sheria itakapokamilika, kitabu kitakapokamilika, basi Mwenyezi Mungu atamtuma mtume wa kuja kuwarudisha watu katika ukweli wa kitabu hicho kilichokamilika, katika sudki ya kitabu hicho kilichokamilika. Naye Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote pale Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani tukufu, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia.
Naam, msikilizaji wa 87.9 Planet FM, na kama unavyosikia hapo tuko na Sheikh Bakri Abedi Kaluta ambaye yeye anatoka jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hapa mkoani Morogoro, na kama unavyofahamu na kama unavyomsikiliza kwa sasa, kubwa ambalo analizungumzia hapa Sheikh ni kuhusiana na swala zima la amani, chimbuko lake, jinsi ya kuitunza amani na mambo mengine yote yanayohusiana na amani, ndicho ambacho tunakizungumzia hapa. Kikubwa kutoka kwako, kama una swali lolote kwa Sheikh hapa, unaweza ukatumia 0777700921. Hiyo ndo namba ya kutuma ujumbe wako mfupi. Utakwenda kumuuliza Sheikh kwa niaba yako kupitia nambari hiyo ambayo nimetoka kukutajia. Kumbuka mada yetu ya leo ni kuhusiana na swala zima la amani. Hapa anajaribu tu kutuambia kuhusiana na chimbuko la amani lilipotoka, jinsi ambavyo tunatakiwa tuidumishe, na yale mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya ili mradi amani ipotee. Kikubwa tumsikilize shekha wetu ambaye tuko naye hapa mpaka majira ya saa 4 kamili za usiku. Naam shekha, tuendelee kuhusiana na yale ambayo ulikuwa unatuambia.
Asante sana. Sasa tukirudi nyuma, ulimwengu wa leo kwa hakika dini kubwa mbili, Uislamu, Kristo na ziko zingine nyingi, una Wahindu, wapo Mabudhist ambao ni wengi nao pia.
Kristo. Sawa.
Hawa wote hao walitoa bishara za zama zetu hizi. Kwa mfano ukienda katika Mathayo 24 na Luka na kadhalika, utakuta zimeelezwa zama hizi kwamba kutakuwa na vita, watu wa nchi moja watakuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, taifa na taifa litakuwa linapigana. Hizi zilielezwa kuwa ndio ishara za kuja mwana wa Adam. Hizi ndio zilielezwa ishara za kuja Isa bin Maryam. Hizi ndio zilielezwa kuwa zitakuwa ni ishara za kuja kwa Imamu al-Mahdi, imamu atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu katika zama zetu hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza wazi kabisa katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atakapokushukieni mwana wa Mariamu naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi.
Alaihi wasallam.
Kwa hiyo akasema kwamba huyu Isa bin Maryam atakuwa ni imamu wenu enyi Waislamu, na kuelezea, na atatokana nanyi Waislamu. Sasa hiyo hapa watu wakawa na changanyikiwa kidogo, wengine wakadhani kwamba ni Imam Isa bin Maryam yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli hapo kabla.
Lakini kauli, sentensi ya mwisho inaonyesha wazi kabisa kwamba huyo atakuwa ni Isa bin Maryam atakayetokana na Uislamu, atakayetoka ndani ya umati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini atoke ndani ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ule umati ambao kwa hakika ulijengwa umo ndani ya jengo lile lililojengwa na manabii wote, Musa, Isa, Harun, sijui na mitume wote wa Mwenyezi Mungu walishiriki katika kulijenga na kulikarabati, kulisafisha jengo hili. Kwa hiyo litakapokuwa limekamilika, neema zote za unabii hapo baadaye zitanasibika na huyo. Ndio maana pale ile ahadi Mwenyezi Mungu anasema lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma, hatua inayofuata ni nini? Jaakum rasul, atakufikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, latu'minunna bihi wa latansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo ni kwamba huyu nabii atakayekuja, mitume wote wa Mwenyezi Mungu itabidi wamwamini na kumsaidia. Watamwamini namna gani ili hali wao wamekwisha fariki? Kwamba hawa walishika ahadi kwa niaba ya watu wao watakayekuwa wakijinasibisha nao wakati huo. Kama ni Mkristo aelewe kwamba Nabii Isa bin Maryam alishashika ahadi kwamba katika zama hizi za mwisho atakuja mtume, atamwamini na kumsadikisha. Kwa namna gani? Hizi bishara zote tunazoziona ndani ya Injili ambazo zinabashiri ujio wa Isa bin Maryam au ujio wa mwana wa Adam mara ya pili, ukizitizama kwa hakika zote utakuta zimetimia katika zama hizi.
Naam.
Sasa yupi yule aliyekuwa amekuja? Sasa Isa bin Maryam ilikuwa atokane, ni nabii ambaye atakayetokana na umati huu ambao Isa bin Maryam alishiriki pia katika kujenga na kuboresha umati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema atatokana nanyi, kwa hiyo atakuwa ni miongoni mwa Waislamu. Atapatikana nabii, nabii huyu atakuwa ni Isa bin Maryam wa mfano, si yeye mwenyewe. Sasa hii mfano wa namna hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatueleza kwamba itafika zama umati wangu utafanana sana na wana wa Israeli kama viatu viwili vilivyofanana, ukashindwa kutofautisha ipi cha mguu na kipi cha mguu kule. Sasa wana wa Israeli walikuwa na fumbo kama hili letu. Walikuwa wakimsubiri nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elia, ambaye iliaminika kwamba alikuwa katika gari la farasi, mara ukaja upepo wa kisulisuli, yani kimbunga, ukamchukua ukampeleka juu mbinguni.
Kimbunga.
Kwa hiyo kitabu cha Malaki kasema kwamba katika siku zijazo kabla ya kuja kwa Masihi atakuja kwanza Elia. Wayahudi wakawa wanasubiri kule, macho yao yanatizama mbinguni wakimsubiri Elia ashuke. Isa bin Maryam alayhi salam alipokuja akawaambia kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Elia mliokuwa mkimsubiri, wenye masikio na wasikie.
Nasikie.
Haina maana kwamba wale wengine walikuwa hawana masikio. Mradi wake ni kwamba wale wenye masikio ya kiroho ni lazima wataelewa kwamba ile ilikuwa ni lugha ya mafumbo ambayo ni ya kawaida sana katika maandiko matakatifu, kwa sababu lugha za mafumbo kwa hakika huwa zinaficha hazina nyingi sana ndani yake.
Naam.
Kwa hiyo mradi wake ni kwamba nini? Mtu mwingine huwa anakuja kumaanisha ujio wa yule aliyetajwa. Sasa Yohana Mbatizaji, Yesu ndio aishafumbua fumbo hili kwamba Yohana Mbatizaji ndio Elia alikuwa akisubiria. Sasa sisi Waislamu tunafundishwa dua kila siku tuisome mara zaidi ya 50. Ihdina siratal mustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale uliowaneemesha. Sasa tukirudi nyuma, wakati wa Isa bin Maryam ni watu gani walioneemeshwa? Waliokuwa katika njia iliyonyooka, njia sahihi, walikuwa ni wafuasi wa Isa bin Maryam. Isa bin Maryam na watu wake waliomwamini, hao ndio walikuwa wameongoka. Wao walikuwa wakimsubiri mtu atashuka kutoka mbinguni, lakini Isa akawaambia hiyo ni lugha ya mafumbo. Mradi wake ni kwamba mtu aliyezaliwa hapa hapa, aliyezaliwa na Elizabeth na Zakaria, huyo ndio Elia mlikuwa mkimsubiri kutoka mbinguni, Yohana Mbatizaji.
Ambaye ni Yohana
Sasa wakamkubali hawa. Sasa sisi tunapofundishwa dua, utuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale walioneemesha.
iliyonyoka.
Basi mradi wake ni kwamba na sisi tuna mfano kama huu, tunamsubiri Isa bin Maryam alayhi salam kuja, nasi ajabu ni kwamba tumsubiri ashuke kutoka mbinguni. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya alikuja akautangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifunulia kwamba kuja kwa Isa bin Maryam mara ya pili kunafanana na kuja kwa Elia mara ya pili.
Eliya hakushuka kutoka mbinguni, mtu mwingine alizaliwa hapa hapa duniani, na Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba mimi ndio nimekuja kutimiza bishara ya ujio wa Isa bin Maryam mara ya pili. Kwa hiyo wale wote ambao wanamsubiri Isa, kama ni Wakristo wafungue katika vitabu vyao, watakuta kuna ishara zile ambazo zinathibitisha ujio wa Isa bin Maryam mara ya pili, watazikuta humo zimetimia kwangu mimi. Kama ni Waislamu wafungue vitabu vyao vitakatifu, kama ni Mabudha wafungue, watakuta kwamba yule Budha anayemsubiri ishara zake zote zimetimia kwangu. Kwa hiyo mradi wake ni kwamba manabii hawa mbalimbali wanasema watakuja katika zama hizi za mwisho, walikuwa wanaashiria yule nabii ambaye walishika ahadi na Mwenyezi Mungu ya kumwamini na kumsaidia. Walitoa bishara hizi kwa ajili ya kuwasaidia wale watu watakayekuwa pamoja nao wafahamu kwamba aha, huyu wasitizame ametoka dini gani, watizame hizi bishara kweli zimetimia kwake.
Zimetimia kwake.
Kama zimetimia kwake, basi akitoka katika dini yote, basi huyo ni mkweli, kwa sababu ishara huwa hazisemi uongo. Ishara au bishara zinakuwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ambaye alianzisha jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya mnamo mwaka 1889 alisema kwamba Mwenyezi Mungu amenituma ili niwakusanye watu kutoka sehemu na makundi mbalimbali, niwaongoze katika njia ya utawa na uchamungu ili waweze kustawisha amani na upendo duniani. Sasa hapa ndipo pa kutazama. Sasa mtu anaweza kusema tutamtambuaje kama ndiyo yeye? Kama ni Muislamu, hiyo unakuwa ni mtihani mkubwa sana. Maana Waislamu wengine wanasema bwana, baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume yote atakayekuja. Lakini hapo hapo bado tunamsubiri nani? Isa bin Maryam. Isa bin Maryam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokuja atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ndani ya Sahih Muslim mara nne alisema atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu na atakuwa na masahaba zake. Kwa hiyo hapo inakataza unabii wa aina fulani. Unabii mpya utakaoleta sheria mpya haupo tena, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishakamilisha sheria zote zile zilizokuja kutoka kwa manabii mbalimbali, ikawa zimekamilikia kwake. Kwa hiyo baada yake hakuna sheria mpya itakayokuja, lakini manabii watakayekuja ndani ya sheria hii, kama vile manabii waliokuja baada ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam, walikuja kufanya nini? Kuongoza watu katika mafundisho ya Musa bila kuongeza wala kupunguza chochote. Vivyo hivyo baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuja manabii ambao watakuja kuwarudisha watu katika mafundisho ya Qur'ani tukufu bila kuongeza wala kupunguza chochote, na mmojawapo ndio huyu Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam. Alianzisha jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya ili kuja kuwaita watu wajiunge tu katika jumuiya hii na kuwa kitu kimoja, na watu wote kuwa katika dini moja. Unapokuwa katika dini moja unakuwa katika ule umoja wa kweli, lakini huu umoja umechumbukia wapi? Si umoja bali ni muunganiko wa dini zote. Ndio ukisikia Islam, Islam manake Ukristo mlo ndani, Uyahudi wa nani, wale mitume wote chimbuko lao utalikuta ndani ya Uislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yule mtume ambaye kwa hakika alikuja kukamilisha ile, na Mungu alishika ahadi ya kumkamilishia kitabu na sheria. Sasa hii Ahmadiyya, unaposikia Ahmadiyya, Ahmadiyya maana yake ni jumuiya ambayo imekuja kuturudisha tena katika Uislamu ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatoa bishara kwamba sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu, itafika zama Uislamu hautabakia chochote isipokuwa jina lake tu.
Naam.
Yaani watakuwepo Waislamu lakini watakuwa ni Waislamu jina. Sasa huko kuna bishara pia hata ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam ambayo imenukuliwa ndani ya Qur'ani tukufu katika sura As-Saf aya 7, Mwenyezi Mungu alipomnukuu Isa bin Maryam akisema, wa idh qala Isa ibn Maryam, na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurat, wa mubashiran birasul, na ninakupasheni habari njema ya mtume yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, atakuwa ni Ahmad. Kamtaja mpaka kwa jina kabisa, huyo jina lake litakuwa ni Ahmad.
Na jina limetajwa.
Ingawa baadhi ya wana ndugu zetu wanasema kwamba hata jina lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni Ahmad. Alisema ana Muhammad, ana Ahmad, ana mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza sifa zilizomo ndani ya majina.
Aliposema ana Muhammad alikuwa anamaanisha mimi ni mwenye kusifiwa. Ana Ahmad, mimi ni mwenye kusifu sana. Ana mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufra, mimi ni mfutaji ambaye Mwenyezi Mungu kwa kupitia mimi ataufuta ukafiri. Sasa hii sentensi ya mwisho inathibitisha wazi kabisa kwamba majina yote yametajwa katika sentensi hii, kauli hii ni ya sifa, lakini jina lake haswa lilikuwa Muhammad, na ndio maana huwezi ukatoa shahada ukasema ashhadu anna Ahmad rasulullah. Ni lazima useme ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwa sababu hilo ndio jina. Huku mbele sasa inaeleza mazingira atakayoyakuta huyo Ahmad atakapokuja. Aya inasema falamma jaahum bilbayinat, na alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, qalu, wakasema wale waliofikiwa na nabii huyo Ahmad, hadha sihrun mubin, huu ni udanganyifu ulio dhahir, au huu ni uchawi ulio dhahir. Wa man adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo. Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali anaitwa katika Uislamu. Hii anaitwa katika Uislamu inaonyesha kwamba atakapokuja huyu Ahmad, alama ni kwamba Uislamu utakuwepo na Waislamu watamuona kwamba huyu ametoka nje ya Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo watamwita arudi katika Uislamu, hali ambayo haikuwepo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri. Yeye ndio alianzisha dini ya Kiislamu na watu walikuwa na ukataa Uislamu. Lakini hii aya wa huwa yudaa ila alislam, wanasema wale ambao walifikiwa na huyu Mtume Ahmad mbele Mwenyezi Mungu anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, hakika Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake hata kama makafiri wakirike. Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba atakapokuja atawakuta Waislamu wapo na wao watamuona ametoka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliturahisishia sana kuweza kumtambua huyu, na Qur'ani imeturahisishia sana kuweza kumtambua huyu. Qur'ani tukufu katika sura An-Nur aya 56, Mwenyezi Mungu anasema ameshika ahadi na Mungu havunji ahadi. Anasemaje? Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, kwa hakika atawafanya makhalifa katika ardhi kama vile alivyowafanya makhalifa wale kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawaimarishia dini yao walioridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia hofu yao kuwa amani. Yaabudunani, wataniabudu mimi tu. La yushrikuna bi shay'a, hawatanikufurisha na chochote, hawatanishirikisha na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, watakaokataa baada ya kustawi hiyo nidhamu ya ukhalifa, basi hawa watakuwa wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa kundi la ukhalifa, asa Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa. Sasa leo tutizame pia, Mtume alitahadharisha, alisema taftariku ummati ala 73 milla, umati wangu utagawanyika katika makundi 73, kullum fi nari illa millatan wahida, yote itakuwa motoni isipokuwa moja. Sasa leo tutizame ahadi iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu. Kama kuna kundi ambalo limefanikiwa kuwa ndani ya nidhamu ya ukhalifa, ukhalifa kama ule uliopatikana hapo kabla, basi ni lazima wote tulielekee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa na Hadhrat Hudhaifa bin Yaman kuhusiana na hali ya baadaye kwamba je, utatokea tena upotevu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndio, utatokea upotevu, atatokea watu maulamaa ambao watakuwa wanafundisha kinyume na yale niliyofundisha mimi. Hudhaifa radhiallahu anhu akamuuliza, unanishauri nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wakati huo, talzam jamaata almuslimina wa imamahum, uende ukashikamane na jumuiya ya Waislamu itakayokuwa na imamu wao.
Naam.
Sasa jumuiya ya Waislamu itakayokuwa na sehemu nyingine, anasema uende ukashikane na khalifa Mwenyezi Mungu, hata kama kwa kufanya hivyo ikakubidi upigwe na kunyang'anywa mali zako zote, lakini uende ukashikamane na khalifa wa Mwenyezi Mungu. Sasa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya zaidi ya miaka 100 tumo ndani ya nidhamu hii ya ukhalifa. Tumeketi ndani ya nidhamu hii ya ukhalifa zaidi ya mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya alipofariki mwaka 1908 akachaguliwa khalifa wake wa kwanza, alipofariki huyo akachaguliwa wa pili, katika system, mfumo ule ule ambao ulipatikana hapo awali, kama vile Mwenyezi Mungu amevyoahidi, la yastakhlifannahum fil ardhi kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Sasa hii nidhamu ya ukhalifa, ukhalifa ambao unastawisha amani, ukhalifa ambao umechipukia kwenye unabii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari fulani aliwahi kusema kwamba satakunu alkhilafatu ala minhaji nubuwa, hapo baadaye utakuja ukhalifa ambao utakaokuwa umetokea katika njia ya wazi kabisa ya unabii. Sasa huyo khalifa kwa hakika ambaye amechipukia kutoka kwa unabii si mwingine bali ni mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ambaye aliteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Manabii huwa wanakuwa ni makhalifa, wanateuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, kama vile Nabii Daud. Mwenyezi Mungu anasema, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daud, hakika tumekufanyia wewe kuwa khalifa katika ardhi. Adam pia ameitwa khalifa. Kwa hiyo khalifa nabii ni khalifa anayechaguliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Hawa waliolelewa, waaminiwa waliolelewa na nabii, wanakuwa wanapewa uwezo ucha Mungu na vipawa vya kuweza kumtambua mmoja kati yao anapofariki nabii, basi wanamchagua kama walivyofanya kumchagua Hadhrat Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali baadaye. Kwa hiyo hii nidhamu inapatikana pekee ndani ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Ni jumuiya pekee ambayo inasema kwamba baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalifa mwenye daraja la unabii ni lazima atokee, kwa sababu kama Mungu ametuahidi la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, tatufanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla. Kama hapo kabla walipatikana makhalifa wenye daraja la unabii, basi ni lazima pia na sisi tutaraji na tutegemee kwamba atapatikana. Na kuhusiana na huyo Isa bin Maryam ambaye alikuwa aje, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi fulani alisema wazi kabisa, ala innahu khalifati fi ummati, sikilizeni, huyo kwa hakika atakuwa ni khalifa wangu atakayetoka ndani ya umati wangu. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam ambaye tunamsubiri kuja, anayesubiriwa na Wakristo, anayesubiriwa na Waislamu, huyo kwa hakika ilikuwa aje kutokana nasi. Na ile habari ya kusema kwamba Wayahudi walikuwa na mpango mbaya sana. Wayahudi walitaka wamthibitishe Isa bin Maryam kuwa ni nabii si mkweli. Kwa hiyo akapanga njama mbaya za kutaka kumfisha kifo cha laana cha msalaba. Qur'ani tukufu inasema wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, na kujigamba kwao kwamba sisi tulimuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Mwenyezi Mungu anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumua wala kwa njia yote ile, wala hakumua pale msalabani, lakini alifananishwa kwao. Aliyefananishwa ni yule yule Isa bin Maryam, sio mtu mwingine akaletwa kama wanavyodhani baadhi ya watu kwamba mtu mwingine akaleta akapewa umbile. Hapana, yule yule shubia ile inakwenda kwa yule, kwamba waliomuona wakadhani amekufa, kumbe kwa hakika alikuwa amezimia. Kwa hiyo baadaye wanafunzi wake walimchukua wakampeleka kule wakamtibu. Alikuwemo Nikodemus, alikuwa tabibu, na Yusufu Arimathaya ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake wa siri. Huyo alimchukua akampeleka mpaka katika lile pango lilikuwa ndani ya bustani wa Yusufu Arimathaya. Kule kwa hakika alipata tiba na baadaye alipata hueni, aliwaendea pia wanafunzi wake. Uthibitisho kwamba yeye hakufariki pale ni kwamba wana wa Israeli siku moja kabla hawajakuja kumkamata, alipogundua mpango wao huu wa kutaka kumua kifo kile cha laana ili awathibitishie watu kwamba alikuwa ni Mungu, alikwenda katika bustani ya Gethsemane. Kule akalia sana mbele ya Mwenyezi Mungu akimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na kikombe kile. Kikombe gani? Kikombe cha mauti ya laana, sio cha mateso. Kwa sababu Biblia inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alikubali maombi yake. Eleza alipokuwa niomba vile, akatokewa na malaika akiwa amevaa mavazi meupe. Hiyo ni ishara kwamba maombi yake yalikubaliwa. Na Waebrania 5 mstari wa 7 inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alimkubalia maombi yake, kwamba wale wasifanikiwe kumfisha kile kifo cha laana. Kwa hiyo pale msalabani wao wakamuona kwamba tu wakadhani amekufa, na Mwenyezi Mungu aliandaa mazingira ili wasiweze, kwa sababu Mayahudi ndio walikuwa wanasubiri pale kwamba mpaka yule anakata roho ndio tuondoke hapo, mpaka kieleweke kitu.
Upotoshaji wao utimie.
Basi Mwenyezi Mungu alileta tetemeko la ardhi ambalo liliandamana na giza. Sasa wale waliokuwa washirikina wakadhani pengine ni mashetani au majini, walikimbia, wengine wakaacha mpaka ndala kwenda majumbani mwao bila kutazama nyuma. Kwa hiyo pale mlango ukawa wazi sasa, akawa amebakia na wanafunzi wake na wale askari wa Kirumi. Wakamchukua yule wakamtia ndani ya nani sanda ambayo ndio kampaka na marimano. Kulikuwa na majani mengi sana. Yale majani yalikuwa ni kazi yake kumhuisha yule, kumrudishia ile hali yake ya nani hii.
Hakuwa respond, mtu aliyekufa hawezi kurespond. Pale alikuwa amezimia tu, wakadhani kwamba amekufa, lakini kwa hakika walimchukua wakampeleka mpaka katika bustani ya katika ile nani kaburi au pango lilikuwa katika bustani ya Yusufu Arimathea. Pale tibiwa, na naeleza kwamba aliwafuata hata wanafunzi wake akawakuta katika jumba fulani, akawasalimu, amani juu yenu, na pia alikwenda mpaka akamwambia mpaka kule, akasafiri mpaka Emmaus na kadhalika. Sasa huyu ilibidi aondoke pale. Alienda wapi baada ya pale? Ilibidi aende kuwafuata kondoo wengine waliopotea, maana mwenyewe alishawahi kusema kwamba ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu. Kwa hiyo ilibidi awafuate. Pale Israeli walikuwepo makabila mawili tu ya wana wa Israeli. Hawa kondoo wengine makabila 10 alikuwa amechukuliwa, ametekwa zamani sana na mfalme wa kule nani Babylon, alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar. Kwa alikuwa amekwenda huko mpaka Kashmiri, India, Afghanistan na kadhalika. Wale wa Kashmiri wale ukienda kuwatizama tofauti kabisa na Wahindi wengine. Wanafanana kabisa na wana wa Israeli. Kwa hiyo ilibidi aende kule, na kule alikwenda kwa hakika akaishi nao mpaka umri mpevu. Iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatueleza kwamba Mtume alipokuwa katika maradhul maut alijua na malaika Jibril akamwambia, anasema Mtume, inna Jibrila akhbarani, hakika malaika Jibril amenifahamisha kwamba anna Isa ibn Maryam, kwamba Isa mwana wa Maryam asha 20 wa miati sana, aliishi miaka 120. Kwa hiyo inaonekana kwamba baada ya tukio la msalaba alipata umri wa zaidi ya miaka 90 mingine, aliwafikishia hao kondoo wengine, na alisema ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu. Na kweli waliisikia sauti yake mpaka katika umri mpevu akawa amefariki kule, amezikwa kule Kashmir, India, katika mji wa Srinagar, mtaa wa Khanyar, na watu wameshinda kulizuru kaburi. Kwa hiyo ile kupaa kwake, hii ni kwa katika lugha mafumbo. Mwenyezi Mungu anatufafanulia vizuri katika sura Al Imran 56 alipomwahidi asema, idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiqa ilayya. Kumbuka Mwenyezi Mungu alisema hakika mimi nitakufisha alafu ndio nitakunyanyua kwangu. Yule mtu ambaye ananyanyuliwa baada ya kufa, huyo huwa anakuwa ananyanyuliwa kiroho, kidaraja, sio kimwili, kwa sababu mtu akishakufa mwili na roho huwa vinakuwa vinatengana.
Vinaachana.
Kwa hiyo ni roho hapa alirufaishwa kiroho. Kwa hiyo alipewa pata umri mpevu wa miaka 120 kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuja kwake ni kwa namna mfano mtu mwingine kama alivyokuja Elia wa mfano. Sasa huyu wa mfano alikuja ndio mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ambaye amekuja kuwaita watu wote wa dini zote tuje tuungane katika hii dini ya mwisho ambayo ilikamilishwa na manabii wengine wote. Kwa hiyo Muislamu hana haja ya kuhofu, Mkristo hana haja ya kuhofu, kwa sababu hii ni dini ambayo Yesu alishiriki katika kuijenga, Musa alishiriki katika kuijenga, mitume wote wa Mwenyezi Mungu alishiriki katika kuijenga, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mimi na manabii waliopita ni sawasawa na jengo kubwa sana zuri, na mimi ndio nimekuja kukamilisha tofali hili. Kwa hiyo Mkristo akiingia humo asijidhani kwamba atakuwa ameachana na Yesu, la, bali atakuwa ameshikamana na Yesu, na ile amani ambayo Yesu alifundisha kwa hakika imo inapatikana humu ndani ya Uislamu ambao ni dini imekamilika. Sasa leo Mwenyezi Mungu amemtuma Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ili kuja kustawisha ile amani ya kweli, kwa sababu amani huwa inachipukiwa kwa Mwenyezi Mungu. Yeyote yule anayekuja na ishara waziwazi. Wiki iliyopita nilieleza ile ishara ya kupatwa kwa jua na mwezi ambayo ilitimia kwake, ilitabiriwa na Isa bin Maryam pale aliposema na jua litakapotiwa kiza na mwezi utakapoacha kutoa nuru yake, Mathayo kwenye 29 huko. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaifafanua kwamba mnamo tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwezi utapatwa, na tarehe 28 mwezi huu wa Ramadhani jua litapatwa. Hizi zote ishara zimetimia kwake. Sasa ukiona ishara za Mwenyezi Mungu zimetimia juu ya mtu fulani, basi elewa kwamba huyu ana mawasiliano hasa na Mwenyezi Mungu, na maadamu Mwenyezi Mungu ndiye assalam, ndiye amani, basi tuelewe wazi kabisa kwamba amani imeambatana na kushikamana na mtu huyu. Kama tutaachana naye, basi tuelewe wazi kabisa kwamba tutakuwa tunahatarisha ile amani kutoweka. Mwenyezi Mungu daima amekuwa amewaleta watu wa namna ile kustawi. Kwa hiyo hili ndio ujumbe kwa ndugu zetu wa Tanzania kwamba Mwenyezi Mungu ametupenda. Jumuiya hii tunayo tangu mwaka 1936 na wengi walikuwa bado hawajafahamu kwamba kuna jumuiya kama hii, ile jumuiya ambayo walikuwa wanaisubiri, Ile jumuiya ambayo watu wa kila dini walikuwa wanaisubiri ndio jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya ambayo imekuja kutuunganisha wote katika jengo la amani na upendo, jengo ambalo Yesu pia alifanya kazi kubwa sana kuistawisha, kama tunavyoelewa kwamba Wayahudi hapo wakati wa Nabii Musa walikuwa wametoka utumwani, na wakati wote walikuwa wametoka utumwani wakapewa sheria ya jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini Qur'ani inatueleza pia walipewa sheria ya kusamehe, lakini kwa sababu walikuwa ni wanyonge sana wakati ule, Nabii Musa aliwatilia mkazo sana ile sheria ya jicho kwa jicho, yani ya kisasi. Sasa baadaye wakaupata ujasiri na matokeo yake wakapitiliza kisasi katika ujasiri. Yesu alipokuja akawakuta wamekuwa katika hali ya kwamba jicho kwa macho, jino kwa meno. Sasa ilibidi awarudishe sasa katika njia ya katikati, ndio akawaambia mtu akikupiga kofi shavu hili basi mwekee na shavu hili. Yani akatilia mkazo sana kwenye mafundisho yale ya kusamehe bila kuyafuta yale mengine. Wengine wakadhani labda, akawaambia hapana, msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, la, bali kutimiliza. Mradi wake ni kwamba hawa walikuwa wameshafuta mengine, kwa hiyo akawa amearudisha ili kuwarudisha na wale Wakristo ambao walimfuata Yesu. Kwa hakika inaonekana wakawa reformed kweli kweli, wakawa ni watu wapole wenye upendo na nini pale walipomfuata sawa sawa, na shida nyingi sana walifanyiwa wakazivumilia. Leo tunaiona hali hii kwa wafuasi wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ambapo watu mbalimbali hususan dini zetu wamefanya dhulma nyingi sana, mauaji mengi sana, lakini Khalifa daima anasema Islamu ni dini ya uvumilivu, tufuate mafundisho yale aliyotilia mkazo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati hajapata dola, alipokuwa miaka 13 alipokuwa Maka, alifundisha mafundisho ya uvumilivu na upendo. Akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba jihadi ya kweli kubwa kabisa ni ile ya kupambana na Iblisi. Wakati fulani walikuwa wanatoka katika vita ya upanga, akasema rajana minal jihadi al-asghar ila al-jihadi al-akbar, tunatoka kwenye jihadi iliyo ndogo kabisa na kuelekea kwenye jihadi iliyokuwa kubwa kabisa. Jihadi kubwa kabisa ni ya kupambana na Iblis, kupambana na maovu, kupambana na ile nafsi ambayo inamshawishi mtu kwenye maovu. Hiyo ni jihadi kubwa kabisa. Kwa ile miaka 13 ya pale Maka aliwalea vizuri sana Waislamu, wakawa watu wenye subira, wenye uchamungu wa hali ya juu sana, kiasi kwamba walipohamia Madina wakawa wamesheheni silaha hizi za uvumilivu na subira. Walipoamriwa kufanya jihadi ya kupigana vita, basi msaada wa Mwenyezi Mungu uliwajia, kwa sababu walikuwa na uchamungu, walikuwa wameshamshinda Iblis, walikuwa hawawezi kufanya mambo ya kigaidi na nini na kadhalika, kwa sababu tayari walikuwa wamesham control, walikuwa Iblis hana tena mamlaka, hana authority juu yao. Kwa hiyo waliweza kupigana vita, wakaonyesha mambo ambayo yanawashangaza hata wanahistoria. Wakati wameteka mateka, hawakutesa mateka, bali waliambiwa kwamba wawalishe chakula kama wanachokula hao. Wale wafungwa mateka wengine waliathiriwa sana kiasi kwamba wakajiunga na Waislamu, sema kwamba hawa mabwana walifuata agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba sisi wakawa wanatupa chakula kizuri, wao wakawa wanakula wanaishia tende tu kwa zile, ili sisi tusipate tabu.
Wanachokula wao
Sasa huu mfano hauwezi kupatikana. Hii ndio Uislamu unafundishwa, sio Uislamu leo ambapo watu wanakamata, anachinja mtu mbele ya kamera alafu anaiweka kwenye mtandao, na anapomchinja mtu anasema bismillah wallahu akbar. Mungu atakubalipi kumchinja mwanadamu mwenzie? Alishakataza mila hii toka wakati wa Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mtoto wake, akamletea mnyama akasema mchinje mnyama. Leo mtu anachinja mwanadamu, mtu anakamata matesa, anatesa.
na kamera na record
Sasa haya hayakuwa mafundisho, kwa sababu sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba atakapokuja huyo Imamu al-Mahdi atakuja kukuongozeni nyinyi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Yuqimu nnasa ala millati wa shariati, ataimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu. Wayaduuhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Man ataahu ataani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi. Wa man aswahu aswani, na atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi.
na mimi
Sasa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya imekuja kuturudisha katika Uislamu ule ambao ulifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja Ahmad kwanza akatufundisha Qur'an, akatufundisha subira ili tuweze kufanana na wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wakaona kwamba sisi tumekwenda nje na mafundisho ya Kiislamu, kwa sababu wakati huo walikuwa wamezua mafundisho ya jihadi ambayo yalikuwa kinyume na mafundisho ya jihadi.
Wao wanasema walikuwa wanachukua upanga, anachukua silaha kumlazimisha mtu asilimu. Aslim taslam, silimu utasalimika. Mtu akikataa kusilimu basi anampiga risasi bastola au anampiga kisu. Sasa ule sio Uislamu. Sayyidina Ahmad akasema kwamba haya sio mafundisho ya Kiislamu, jihadi sio namna hiyo. Wakasema wakatokea wanasiasa nao wakavaa majoho ya kidini, wakasema tumtoe Mwingereza huyu kafiri huyu atoke katika himaya ya Islam. Wakashirikiana na mabaniani na masingasinga, wakasema wanafanya jihadi, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kupata msaada yoyote wa mtu asiyekuwa Muislamu katika vita takatifu ya jihadi, lakini wao wakashirikiana na wakafanya ukatili mkubwa sana, waliua watoto, wanawake na nini na kadhalika. Sasa Sayyidina akasema hiyo sio jihadi. Nyinyi mnasema Mwingereza hafai. Hafai kwa nini wakati Mwingereza alipokuja aliwakuteni nyinyi hamna uhuru wa dini, masingasinga wamekunyimeni kabisa uhuru wa dini, yeye akakurudishieni uhuru wa dini. Leo mnahubiri kwa amani,
Naabudu.
mnaabudu kwa amani. Sasa utasemaje kwamba nani hiyo? Hayo mafundisho mmeyapata wapi? Mtume alipoambia wale masahaba zake waende Abyssinia, Ethiopia kule, aliwaambia nini? Aliwaambia kule kuna mfalme Mkristo mwadilifu, nendeni kule, hakuna yote atakayekubughudhini nyinyi katika kuabudu. Basi wakenda kule, hakuambia kwamba yule Mkristo msimfuate. Sasa haya ni mafundisho aliyopindisha na ndio aliyosababisha yakavunja amani, yakatoesha amani. Damu nyingi sana imemwagika kwa jina la dini, mauaji kwa jina la Allah yamefanyika mengi sana. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu akamleta huyu amekuja kuturudisha watu wa dini zote katika mafundisho yetu ya asili ambayo ni nini? Amani na upendo.
Naam, ni saa 3:49. Bado tupo na SheikhBakri AbediKaluta. Yeye huyo anatoka jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya wa hapa mkoani Morogoro, na mada kubwa ambayo anaizungumzia hapa ni amani. Tumeanzia mbali sana toka wiki iliyopita mpaka hivi leo. Anatupa kwanza ule msingi wa amani jinsi ulivyo na jinsi gani ambavyo watu wanaweza kuidumisha ile amani kupitia vitabu vitakatifu. Tumia 0777700921 kutuma ujumbe wako mfupi, japo kuna message hapa ambazo ziko nje kabisa ya mada ambayo tunazungumza hapa na Sheikh, lakini kikubwa ni kwamba tunazungumzia kuhusiana na yale mambo ya amani. Hiyo ndio ambayo unaweza ukaandika ujumbe wako tukazungumza kuhusiana na hili ambalo liko mezani hapa kwa siku hii ya leo ya Ijumaa tulivu kabisa. Ya, leo ni Jumamosi, kumradhi. Naam Sheikh, tunaweza tukaendelea.
Sasa amekuja Sayyidina Ahmad, ni lazima awe na ishara. Nabii yoyote Mwenyezi Mungu anapokuja huwa anakuwa na alama za kuweza kumtambua. Baadhi yao nimezieleza, lakini alama ya msingi kabisa ambayo huwa anakuja nayo nabii ni ya kupata habari za ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Okay.
Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi, yeye ndio mwenye kujua elimu ya ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul, yeye ndio mwenye kujua mambo ya ghaibu na huwa hamdhihirishi ghaibu zake yeyote isipokuwa yule aliye katika mitume wake. Ukitizama historia ya manabii wote, huu ndio ulikuwa muujiza wao mkubwa kabisa. Wanapata ufunuo za mambo ya ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wanatangaza habari zile kabla hazijatimia, na zinapokuja kutimia, basi ule unakuwa ni ushuhuda kama kweli hawa wametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna mwongo yeyote, nabii mwongo ambaye atakaweza kupita katika upenyo huu. Akitoa bishara yote, ile bishara haitotimia. Na ndivyo alivyofanya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Alipata mambo sasa hao manabii wote ukiwatizama, tizama, je, wanatoa bishara yote, wahi wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Maana sasa hivi manabii wengi sana.
Ndio, hakuna nabii ambaye si mkweli atakayepita huko. Nabii wa kweli peke yake. Ndio maana Mungu ameiweka hapo, alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Kwa hiyo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, kuna habari nyingi sana za ghaibu alizozitangaza ambazo zikaja kutimia vile vile. Kwa mfano, alitoa bishara za kudhihiri kwa hizi vita za dunia, vita ya kwanza, vita ya pili, na akasema hiki ya tatu, ya nne mpaka ya tano.
Na alieleza kwa details. Soma kitabu cha Mwito kwa Mfalme Muislamu, Hadhrat Khalifatul Masih wa Pili amezieleza kwa undani na kina sana, na makhalifa wake waliweza kupata funuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambapo eleza kwa kirefu, kwa kina na mapana na marefu kuhusiana na bishara hizo, na zilikuja zikatimia vile vile, mpaka umda akasema kwamba muda fulani itakayotokea ikawa imetokea vile vile. Ziko bishara nyingi sana alizitoa kuhusiana na Pandit Lekhram. Pandit Lekhram ambaye alikuwa akimtusi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba huyu mtu ndani ya miaka 6 basi atapata adhabu ya Mwenyezi Mungu, na ikatokea vile vile. Ilipokwenda katika mwaka wa 5, baadhi ya Ahmadiyya wakawa wanalia sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuomba. Yeye alikuwa ana wasiwasi, anasema Mwenyezi Mungu hata kama itabaki siku moja, hata iruhusu ile siku ipite, bali atatimiza. Na ikaja ikatokea vile vile, Pandit Lekhram akapata ile adhabu kama alivyotabiri kutoka kwa Mwenyezi miaka 5 baadaye. Sasa hakuna nabii mwongo ambaye anaweza kupata hivyo.
Naam, Sheikh.
Kuna swali lolote?
Maswali haya mengi yako nje. Yako nje sana.
Aha.
Yako nje na kile ambacho tunakizungumza.
Okay. Sasa ndugu zangu wapendwa, kama jinsi mtangazaji hivyo anavyoeleza kwamba maswali yapo, lakini ameonelea kwamba yapo nje ya mada. Hakuna swali la direct ambalo linakuja.
Bado tujalipata.
Okay.
Najaribu hapo kuyapekua pekua.
Sasa ningependa kuendelea mbele kuhusiana na zile ishara za kuweza kuwatambua manabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametoa ishara moja ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anaeleza kuhusiana na ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamfundisha hoja. Qul, sema ewe Muhammad, waambie hao, faqad labithtu fikum umaran min qabli afala taqilun, mimi nimeishi umri mzima kati yenu, sikuweza kusema uongo hata kidogo, mpaka wenyewe mkawa mnaniita Alamini, mtu mkweli kabisa. Hivi amtumie akili yule mtu ambaye hakuweza kuongea uongo hata mdogo, iweje ghafla tu auongee uongo mkubwa kabisa kuliko wote? Sasa hii ni alama pia ya manabii. Maisha ya mtu yote anayedai kuwa nabii, maisha yake ya kabla ya kudai unabii, basi hayo huwa yanatoa uthibitisho kabisa wa madai yake kwamba kweli huyu ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema kwamba, mwanzishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, yeyote atakayeweza kuthibitisha kama mimi niliweza kuongea uongo hata mmoja kabla madai yangu haya ya unabii, mimi nitampa zawadi, atokee athibitishe. Na mpaka anafariki hakuna yeyote aliyetokea mbele akasema kwamba siku fulani hulifanya, bali kinyume chake wale waliokuwa maadui yake walishatoa uthibitisho hapo kabla kwamba huyu bwana tangu utoto alikuwa ni mtu mwenye kuishi maisha ya kiuwalii kabisa, maisha ya kiuchamungu, maisha ya utakaso, na akasema kwamba huduma ambayo ameifanya ya Islam, kwa kulikuwa na Sheikh Muhammad Hussein Batala ambaye alikuwa ni adui yake mkubwa sana.
Uliongopa kubwa sana.
Huyu alisema bwana, kazi ambayo ameifanya ya kutetea Uislamu kwa kitabu chake hichi cha Barahini Ahmadiyya, hebu nionyesheni mfano. Hakuna mfano wake kuanzia zama zile Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, hakuna yeyote ambaye ameweza. Na anasema mimi siti chumvi maneno haya, haya ni kweli kabisa. Kwa hiyo wakatoa ushuhuda kwamba maisha yake ya kabla hajadai utume yalikuwa ni ya kweli kabisa. Sasa hizo ni alama za ukweli wake.
Hizo ni alama hizo.
Sasa kama nilivyoeleza kwamba yeye alidai kwamba ndiye Isa bin Maryam wa mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea kuhusiana na Isa bin Maryam alisema, imamukum minkum, atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi Waislamu. Ndani ya Sahihi Bukhari zipo hadithi mbili ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ruya alizoonyeshwa na Mwenyezi Mungu, ruya mbili. Ruya moja amemwona Isa bin Maryam akiwa na manabii waliopita kabla, Ibrahim na Nabii Musa. Isa amesema rangi yake ni ya wekundu na nywele zake ni za msokoto kali. Alafu katika ruya nyingine ndani ya Bukhari hiyo hiyo anaonyeshwa Isa bin Maryam anazunguka Kaaba na anamuona Masihu Dajjal pia anazunguka Kaaba. Huyu Masihu Dajjal alikuwa ndio yule wa kuja hapo awali, hapo baadaye. Sasa rangi ya huyu Isa bin Maryam anayezunguka Kaaba, rangi yake sasa sio ya wekundu, ni ya ngano. Nywele zake sio kali, zimenyooka. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Isa bin Maryam yule aliyetumwa kabla na huyu Isa bin Maryam atakayetumwa baadaye ni watu wawili wenye maumbile tofauti. Na ndipo pale Qur'ani tukufu inapotueleza walamma dhuriba ibnu Maryam mathalan idha qaumuka minhu yusiddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Na ziko kauli nyingi sana za maulamaa mbalimbali ambao wanaeleza wazi kabisa kwamba huyo Isa bin Maryam atakayekuja atakuja kwa mwili wa mtu mwingine, sio yeye yule yule, kwa sababu yule tayari alikwisha fariki. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema aliishi miaka 120. Kwa mfano, kuna tafsiri Araisul Bayan imeeleza habari hii kwamba wajaba nuzuluhu fi akhiri zaman bitaalluqihi bibadanin akhara, kwamba kushuka kwa Masihi Isa bin Maryam katika siku za mwisho ni lazima kuwe kwa mwili wa mtu mwingine. No.
Okay.
Hii sio kwamba habari mpya imekuja kubuniwa hapa, hapana. Ukitizama Qur'ani na nini na kadhalika, unasema. Kwa hiyo hizi zote kwa mfano kuna kauli nyingine inasema innal mahdiya alladhi yakhruju fi akhir zaman yakunu jami'ul anbiya'i tabi'ina lahu fil ulumi wal ma'arif lianna qalbahu qalbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa hakika Mahdi yule atakayedhihiri mnamo siku za mwisho atakuwa ambaye manabii wote watamfuata katika elimu na maarifa, kwa sababu moyo wake utakuwa ni moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sehemu nyingine imesemwa batini yake, yani ndani yake itakuwa ndio batini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ndiyo yule nabii aliyekuja kukamilisha sheria zote zilizopita ambaye walikuwa waki. Sasa pia ilielezwa kuhusiana na bishara za hii jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kuna kitabu fulani ambacho kinaitwa Shara Mishkat. Kuna Hadhrat Mulla Ali Qari ndani Shara Mishkat kurasa 348. Hichi ni kitabu kimeandikwa miaka mingi sana kabla hata Ahmadiyya haijaanza. Anasema fatilka 72 firqatan kulluhum fi nnar walfirqatu najiyat hum ahlu sunnati albaydai almuhammadiya watariqati naqiya alahmadiya. Anasema yani, na hayo madhehebu 72 yote yatakuwa ya motoni. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema umati wangu utagawanyika makundi 73, 72 yote motoni isipokuwa kundi moja. Sasa anasema na dhehebu litakalookoka litakuwa ni la watu wa sunna zilizotakasika za Kimuhammad na njia takatifu ya Kiahmadia.
Naam.
Sasa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam yeye alijikuta kwamba jina lake ambalo amelilitoa ni kwa ajili hii ya ni jina la Ahmadia, na mwenyewe alisema kwa nini amechukua neno Ahmadia.
Sheikh, kabla hujaendelea, kuna huyu msikilizaji hapa anasema, samahani Sheikh, imeandikwa wapi kwamba Isa bin Maryam atakuja kwa mwili mwingine?
Naam.
Nadhani umetoka kusoma hapo muda si mrefu sana.
Aha.
Huyu anaitwa Hose, anapatikana maeneo ya Gairo.
Okay. Hii nilikisoma hicho kitabu ambapo zilikuwa zinaeleza habari za kuja kwa Isa bin Maryam.
Tusome kwenye hichi kitabu kidogo hichi.
Hapana, ilikuwa kwenye hii karatasi hii hapa. Aha.
Wajaba nuzuluhu fi akhiri zamani bitaalluqihi bibadanin akhara, yani kushuka kwa Masihi Isa bin Maryam katika siku za mwisho ni lazima kuwe kwa mwili wa mtu mwingine. Hii inaitwa tafsir Araisul Bayan, jalada la kwanza, ukurasa wa 262, chapa ya Naul Kishore.
Nadhani msikilizaji wetu kutoka kule Gairo atakuwa amekupata vizuri, lakini kuna huyu mwingine yeye anasema huyu shehe ana mafunzo ya kweli ya dini na amani. Huyu ni kielelezo cha Waislamu wote, yafaa tujifunze haya. Yeye anaitwa Mahiza Samsisi, yeye anapatikana kule maeneo ya Dumila.
Jazakumullah ahsan,
Nadhani amekuelewa vizuri sana.
shukran.
Lakini mwingine huyu yuko nje kabisa ya kile ambacho tunakizungumza hapa. Lakini tunashukuru sana kwa message yenu kupitia 0777700921. Labda shehe, cha kumalizia, maanake muda wetu umekimbia, muda umetutupa mkono. Saa 4 sasa hivi na dakika 3. Labda kama kuna cha mwisho tumalizie nacho.
Cha mwisho kwa hakika ni ujumbe huu. Amani tusichukulie kilele mama. Waliotumwa kustawisha amani daima walikuwa ni wale watu wanaitwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kama kuna mtu leo amedai kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, atizamwe zile ishara ambazo huwa zinapatikana kwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema walan tajida lisunnati llahi tabdila, na kamwe hautakuta sunna za Mwenyezi Mungu zikibadilika. Ishara zile ulizoziona zamani, basi hizo kwa hakika utaziona kwa yeyote anayedai kuwa ni nabii. Na mojawapo ambayo nimekueleza ni hii ya kupata habari za ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama zipo habari za ghaibu amezozitangaza na zikatimia kweli, basi nakufahamisheni habari njema kwamba mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, kuna kitabu kizima kinaitwa Tadhkira, ambapo ndani zake mmekusanywa ruya, kashfu na ilham na wahi mbalimbali aliyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na bishara ambazo zikaja kutimia. Mnakaribishwa katika Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na chimbuko la amani. Kwa hakika kama tutafuata mafundisho haya, basi tutakuwa tumekwenda katika msingi wa mafundisho ya dini zote. Dini zote tunatakiwa tuwe kitu kimoja, na kitu kimoja kile ambacho manabii wote wameungana. Manabii wote waliungana kuja kuanzisha katika kuja kuijenga jumba hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikamilisha, na leo Sayyidina Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, amekuja kuliweka katika hali yake ile ya usafi kama lilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni, sisi tuko pale Masika, ndio makao yetu makuu ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya hapa Morogoro.
Insha Allah. Karibu na kituo.